Nikukaribishe tena mtazamaji wa Gidion Online TV. Ninashukuru Mungu kwa kuweza kutujalia afya njema, furaha, amani na upendo ulio mzidi kila mmoja. Niko hapa katika kukwambia kitu gani ambacho kitakwenda kufanyika siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 10 2025. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu Gideon pamoja na mama mtumishi pamoja na familia yake kwa ujumla, kwani Mungu anazidi kuwatumia kwa namna tofauti sana katika kuwatia watu moyo, kuwasaidia, kuwaponya, kuwawezesha, kuwafungua kutoka kwenye changamoto moja kwenye faida mojawapo. Niko hapa kukwambia kwamba usiogope, usikate tamaa, kwani Mungu anaweza mambo yote. Mungu ndio rafiki wa kweli, Mungu ndio kimbilio ambalo wewe unapaswa kumkimbilia. Uwapo na tatizo lolote, changamoto yoyote, usimweleze mwanadamu, basi mkimbilie Mungu, ataweza kukusaidia na kukuwezesha. Mlima Moria Ministry ni huduma ya maombi na maombezi iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa maili 6. Kama unatokea Moshi mjini utashukia mashine. Kama unatokea Arusha, Machame, Sanya pia utashukia mashine. Kibao kipo kikubwa cha ratiba za ibada. Siku za ibada mahali hapa ni Jumatano, Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Bila kusahau kila siku Jumatatu mpaka Jumapili kuna ibada ya Morning Glory. Tunaanza na Mungu saa 12:30 mpaka saa 1:30. Lakini Jumatano na Ijumaa ni saa 8 mpaka saa 11. Siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Sasa namkaribisha mtumishi wa Mungu Magdalena hapa, atakwenda kuambia kitu gani sasa ambacho ni shauku ya wewe mtazamaji wa Gidion Online TV, usipange kukosa. Kwa hiyo kaa tayari, msikiliza kwa makini, mtazame kile ambacho anakwenda kukwambia, lakini pia Jumapili usipange kukosa. Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV.
Amina.
Kwa upande wangu mimi ni mzima wa afya na natumaini na wewe unayetutazama, unayetusikiliza u mzima wa afya na unaendelea na majukumu yako kama kawaida. Kabla sijakujuza nini kitakachoendelea siku ya Jumapili kitakachofanyika, labda mtumishi Esther nikuulize swali moja.
Ndio.
Je, siku ya leo una nini mkononi mwako?
Okay, siku ya leo nina ushuhuda ambao Mungu ameweza kunipa neema na kibali cha kuwa hapa tena.
Ndio.
Kuna wapo wengi ambao walitamani kufika muda na wakati kama huu, lakini hawajaweza, wanapitia shida, dhiki, adha mbalimbali. Lakini mimi ni mzima wa afya. Huo ni ushuhuda tosha na ndicho nilichonacho kwa siku hii ya leo.
Ndio, basi moja kwa moja tuingie katika neno la Mungu, ambapo Jumapili kutakuwa na mafunuo neno la Mungu mazuri sana.
Ndio.
Ambacho yenye kichwa cha somo kinachosema kwamba una nini mkononi mwako.
Okay.
Ambapo itakuwa ni Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa 10.
Ndio.
Tukiangalia moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Kutoka mlango wa 4 kuanzia ule mstari wa 2, Bwana anamuuliza Musa. Bwana akamwambia, nini hiyo ulionayo mkononi mwako?
Okay.
Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akanyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
Okay.
Ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena Musa, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake, kwamba Musa tayari ule ukoma ulikuwa umeshapona. Akasadiki kwamba yeye Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo ni Mungu anaweza kutenda. Hapa tunajifunza nini? Tunazungumzia una nini mkononi mwako. Mungu alimuuliza Musa una nini? Musa akamwambia nina fimbo.
Ndio.
Mungu akamwambia chukua hiyo fimbo tupa chini. Akaitupa chini, ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Ndipo Mungu akamwambia beba tena ile fimbo. Akamwambia shika mkia wa nyoka. Alivyoshika ule mkia wa nyoka, ile fimbo ikageuka tena kuwa ile nyoka akageuka tena kuwa fimbo. Kwamba tunajifunza nini hapa? Kupitia ile fimbo Musa aliweza kupiga bahari Ikagawanyika, wana Israeli wakapita. Kwamba tunajifunza nini? Mungu anakuambia mikono, kumbe mikono ulichonacho mkononi kinaweza kikakuvusha, kakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Kwenda sehemu nyingine.
Yamkini ulikuwa unateseka, unateseka na magonjwa, ulikuwa unateseka na umaskini, lakini kupitia mikono yako hiyo hiyo unaweza ukavuka kutoka sehemu moja kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri.
Okay. Ndio. Amina.
Hivyo basi tukiangalia tena katika kitabu kile cha Yeremia, tunazungumzia mikono hiyo hiyo. Mungu anazidi kusema na watumishi wake, na Mungu anasema na wewe leo Esther.
Okay.
Kwa hiyo usikilize kwa umakini kwamba anasema Mungu anamwambia Yeremia, nenda mpaka kwa mfinyanzi.
Amina.
Yeremia 18 ule mstari wa 2, utamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo kwa mikono yake.
Ndio.
Pale panapoharibika yule mfinyanzi anakirekebisha tena kinakuwa kipya. Ni nini?
Okay.
Ni mikono anaitumia ule mfinyanzi. Kwamba tunaona tena mikono kumbe inaweza ikarekebisha pahali palipobomoka, palipoharibika, pakawa tena papya.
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 Okay.
Kwamba mikono hii ya kwetu hii kumbe inaweza ikafanya ishara na miujiza ambayo sisi ambao hatuwezi kuitenda. Kwa mfano, katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 19 mstari wa 11, tunamuona Mungu tunamuona Mtume Paulo, Mungu anamwambia utaeka kwa mikono yako, utaeka mikono juu ya wagonjwa na wao watapona.
Ndio. Na watapona. Amina.
Kumbe tukijifunza mtumishi Esther hata leo, mikono yako hiyo hiyo inabeba ishara na miujiza, imebeba uponyaji.
Ndio. Amina.
Unaweza ukamwekea mtu kwa imani yako, ukamwekea mkono akapokea uponyaji kama Paulo alivyofanya, kwamba mikono imebeba ishara na miujiza. Kwamba tukirudi pale katika tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mstari wa 34, mlango wa 34 mstari wa 9, tunaona kwamba mikono imebeba kibali na hekima.
Ndio. Okay.
Mikono hii unaweza ukampa mtu mikono hii inaweza ukawa mikono yako ina kibali, ukampa mtu kibali chako kikaondoka kwenye mikono hii.
Ndio. Amina.
Ndio maana hata wachawi na waganga wamegundua kwamba mikono hii, bila mikono mtu hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo wachawi na waganga wameamua kutumia mikono hii kwa ajili ya kutuharibia mambo yetu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hapo tunaona kabisa, tunamuona hata Yoshua, tunamuona hata Musa alimwekea Yoshua mkono, Yoshua akapata hekima na kibali.
Ndio.
Kwa hiyo tunamuona hata mpakwa mafuta wa Mungu siku tunavyomwona kwenye ibada, ishara na muujiza kupitia mikono.
Ndio.
Kwa mfano naweza nikakupa tu shuhuda mmoja. Kuna mama mmoja siku moja alikuja mahali hapa, alikuwa ni mhasibu benki.
Ndio.
Lakini alipofika pale mtumishi akamuuliza, mama, mbona mikono yako inakuwa ni ya hasara kila siku? Akasema ni kweli mtumishi, kila nikiingia asubuhi nikeshia, kila nikiingia asubuhi kuna mteja akija akinipa tu hela, nikipokea zile hela zake, jioni nikipiga mahesabu lazima nina shoti.
Ndio. Okay.
Mtumishi akamwambia, kwa hiyo tunafanyaje? Akasema kwamba mimi ninachokifanyaga mtumishi, nilienda kwa mtu akanishauri, akaniambia kwamba anapokuja ule mteja anapoleta ile hela nichane juu kidogo, kwamba niweke kama alama, kwamba ili nijue kabisa, ili nitakapopata shoti nitajua ni yule mtu. Lakini mtumishi akamwambia, kupitia mikono yako leo hautapata tena hasara, mikono yako itakuwa ni ya faida.
Amina.
Yule mama akaja akatoa shuhuda akasema kwamba kuanzia siku hiyo ni mtumishi alivyoniombea, yule mama hakuwahi, yule mteja hakuwahi kuja tena kwenye dirisha lake. Kila akija anaenda kwenye dirisha lingine, kwamba aligundua nini?
Okay. Dirisha lingine.
Ile mikono ilikuwa ni, alikuwa anatumia ile mikono yake kama chuma ulete.
Anatumia mikono yake. Okay. Ndio.
Lakini baada ya maombi ya Mlima Moria, ile mikono iligeuka kuwa baraka
Baraka. Amina. Lakini pende kukumbusha tu kwamba watu walio wengi kwa karne hii ambayo tupo, mambo ni mengi.
kabisa
Lakini tunaambiwa mikono inaweza ikafanyika baraka, mikono inaweza ikafanyika laana. Kwa maana gani?
kabisa.
Kwamba unaweza ukapata mtaji. Mimi na wewe tunafanya kazi sehemu moja. Wewe mikono yako tuseme ni ya mapooza, lakini mimi mikono yangu ni ya baraka.
Ndio, ndio,
Kazi ni moja, biashara ni moja, lakini mafanikio yakaja kwangu, wewe ukawa ni wa kupoteza kila siku mpaka ukafunga.
ndio, ndio,
Shida ni nini? Shida ni mikono. Kwa hiyo mikono yako wewe mtazamaji wa Gidion Online TV, sasa huwezi kujua ni ya baraka au ni ya laana. Siku ya Jumapili ni siku ambayo mpako mafuta mtumishi Gideon wa Maili Sita, mbeba kusudi wa Mlima Moria Ministry, anakukaribisha kuja kuondoa zile balaa.
ndio,
Pengine kuna malengo ambayo umeweka kwa ajili ya mwaka huu. Tuko mwezi wa 10, bado miezi miwili kumaliza mwaka. Hufikii malengo yako.
ndio,
Unasema kama umelogwa au biashara upate wateja. No, ni mikono yako imebeba nini? Kwa hiyo usipange kukosa siku ya Jumapili uweze kuambiwa kutolewa changamoto ulionayo kwenye mikono yako.
Pengine ni upande wa mume, wa watoto au wewe mama. Kwa hiyo usiache kufika siku ya Jumapili tarehe 12, muda ni saa 6:30 mpaka saa 10:30, uweze kuondoka na baraka zako, mafanikio yako, uponyaji wako, uzima wako, pia utajiri wako. Kila kitu kinabebwa na mikono.
Ndio, labda nipende kuwaongezea tena kwamba wasipange kukosa. Karibishe ndugu jamaa na rafiki, maanake kutakuwa na maombi mazuri sana kama ulivyosema kwamba ya ukombozi juu ya mikono. Mikono yetu haitaenda kuzaa tena mapoza, mikono yetu haitaingia tena kwenye hasara, mikono yetu itakuwa ni ya baraka. Tutaikia mikono juu ya wagonjwa watapona, tutalima mashamba kupitia mikono yetu, tutavuna mavuno mazuri, tutafanya kila kitu. Iwe ni mwanafunzi, mikono yako hiyo hiyo unayosomea, unayoandikia, yamkini unafeli, lakini kupitia mikono hiyo hiyo utaenda kufaulu kupitia maombi ya Jumapili. Usipange kukosa, mpenzi mtazamaji, mkaribishe rafiki jirani yako, tumuone Mungu kwa pamoja. Sijui Esther una la kuongezea?
Hapana, tuambie tu Mungu awafanikishe, awawezeshe kuweza kufika siku ya Jumapili. Tuwatakie siku njema, lakini pia maandalizi mema. Kumbuka tu maombi yanasindikizwa na sadaka. Usiache kubeba sadaka yako, usiache kuandaa kuatamia sadaka yako mpaka siku ya Jumapili, ili Mungu akafanye wepesi kwenye maisha ya kwako. Nikwambie kwa heri.
Kwa heri.